Shughuli za kawaida zinaendelea katika mji wa Voi. Kuta za nyumba mji huu zikificha mengi yanayowakuta wanandoa, na ni vile tu unyumba ni kunga, lakini iwapo kila mmoja hapa angeruhusiwa kutangaza yanayomkumba kwenye ndoa yake, basi hata ndege wa angani wangeshangaa. Wanaume hapa ndio matatizo, huku wengi wao wakiripotiwa kushindwa majukumu. Japo linamchekesha mkuu wa wilaya Voi Hamisi Shivogho, si jambo la mzaha.
Nimesema wale wamama ambao wako na mimba ni wachache sana hapa. Tutahimiza tu wanaume wawache hii pombe ndio waweze kufanya kazi ile wanatakana kufanya.
Inasemekana wanawake wasiopungua watano wilayani Voi hufika katika afisi za utawala kuwaripoti waume wao kwa kushindwa na majukumu yao nyumbani. Pombe haramu na ile ya mnazi zikishutumiwa kwa kuvuruga ndoa.
Wakina mama wangapi wenye mimba kwa mikutano yetu wakati mnaenda? Si ni wachache sana? So wanaume tunahimiza wafanye, wawache pombe ya kupindukia.
Lakini hatua hii ya kuwaripoti waume wao inawasaidia?
Nikiona hata hakuna afanye chochote, mi itabidi nimpeleke mbele huko kwa DC, niseme vile ako na nisaidiwe.
DC unajua hawezi kuwasaidia, hakuna kitu atasaidia wazee, kwa sababu kama mtu ameshindwa, hujui ni mgonjwa, hujui ni shida. Unajua kwa nyumba kukiwa hakuna raha ama kuna kelele, hiyo kazi naye haifanyikagi.
Kina mama ambao anaenda kustaki, kwanza wao wangeanza kushawishi bwana zao kuacha pombe haramu.
Viongozi eneo hili tayari wameonyesha wasiwasi wao na kusema mwenendo huu unatisha.
Lakini kina mama wana haki ya kulalamika kwa sababu kina baba wameona pombe ndio jambo la muhimu. Jamani, tuseme shetani yule ametuvamia wa pombe ashindwe.
Je, huenda vita dhidi ya pombe haramu vikawa suluhu ya masaibu haya? Patrick Njendi, Citizen Nipashe.